Tena kwa taifa letu, lakini vile kwa TRC, kwa sababu ni ashiria kwamba ujenzi unaendelea. Tunaposema kazi inaendelea, kama usemi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi inaendelea, kazi iendelee, ndio maana yake hii. Kwa hiyo ujenzi wetu kama mnavyojua, tulikuwa tunaenda kwa phases, kwa maana kwa hatua ya kwanza tulikuwa tunatoka Dar es Salaam kuja Mwanza. Kwa hiyo uwekaji wa jiwe la msingi hili ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunamshukuru sana kwa uwepo wake, atazungumzia kwa undani zaidi, lakini naashiria kwamba sasa vipande vyote kuna wakandarasi, lakini mjue kwamba huu mkataba tulisaini tangia mwaka jana. Kwa hiyo ujenzi kwa maana ya mobilization, wakandarasi, kuweka vitu, kutoa baadhi ya maeneo tulishaanza tayari, lakini kwa maana ya uwekaji wa jiwe la msingi tulikuwa hatujafanya shughuli. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwetu ni furaha kubwa kwa maana ya kwamba sasa pande vyote tuliweka jiwe la msingi la kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, Morogoro Makutupora, Makutupora Tabora, Tabora Isaka leo, then kutoka Isaka kwenda Mwanza ambao tayari tulishaweka jiwe la msingi. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwetu kwamba ni ukamilifu. Lakini vile mjue kwamba tayari tulisha saini tarehe 20 tulisaini mkataba mbele ya Mheshimiwa Rais wa kutoka Tabora kwenda Kigoma. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapozungumzia reli ya kati ni kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Kwa reli ya kati imekwisha hiyo. Watoto wa mjini wanasema hivi, imekwisha. Kwa hiyo yanayofuatia ujenzi ni matawi tu. Takuwa na tawi la kutoka Kaliua kwenda Mpanda ambaye atakuja baadaye, lakini vile Mheshimiwa Rais mlisikia alizungumza kwamba tayari wamesha katika level ya serikali wameshapata pesa za kutoka Uvinza kwenda Msongati, kwa maana tuna connect na nini na Burundi, ambao baadaye tutafanya extension ya kwenda Kenya. Kwa sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi yake kubwa anayoifanya. Unajua tunapozungumzia katika majenzi haya kuja tu mpaka kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ni sio chini ya trilioni 16, 16.7. Lakini tunapozungumzia ujenzi wa kutoka Tabora mpaka Kigoma ni trilioni 23.3. Sasa hizo ni pesa nyingi sana. Ujue kwamba barabara hazijasimama, zinajengwa. Bwawa la Nyerere linaendelea, watoto wanaenda shule, watoto wa kulipiwa ada kwa maana kwamba nini, mikopo kwa ajili ya watoto kwenda chuo kikuu wanaendelea. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais anayoifanya, na sisi hatuna budi ya kumshukuru kama Watanzania, lakini vile kama TRC, kwa sababu ujenzi huu maana yake ni kwamba ni uhai kwa shirika letu. Sasa baada ya kusema hao, nisije nikayazungumza yale ambayo nataka kuyazungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni bosi wangu, ikawa tabu. Sasa baada ya kusema sasa, okay, naanza kuyazungumza ya taarifa ambayo nitaitoa taarifa ya ujenzi, lakini mkataba huu utakuwa na vitu ujenzi wa kutoka Tabora kuja hapo utakuwa umekamilika mwaka 2026 tutakuwa tumeshamaliza. Kwa hiyo bado tuko pale pale. Na unajua vile hapa kuna reli ya kutoka hapa kwenda Rusumo then kwenda Kigali, hapo itakuja baadaye huko. Kwa hiyo Isaka bado ni muhimu sana katika taifa letu. So ndio njia ya kwenda kuzifikia nchi zingine. Ukifika Rwanda, sio tunaifikia Rwanda, lakini vile vile na part ya Congo ile Eastern Congo. Unapozungumzia Goma iko very close na Rwanda. Kwa hiyo Isaka ni muhimu, bado ni muhimu sana katika uchumi, kwa maana na hasa kwa reli bado pataendelea kuwa na umuhimu wake pia.
Labda mheshimiwa, mimi ningetaka.
Hapa tuna kituo kikubwa sana hapa Isaka. Tuna kituo kikubwa sana, yani ni kituo kikubwa karibia kinafanana cha mkoa. Na tumefanya hivyo kwa sababu tutakapoanza kujenga sasa njia ya kwenda huko mbeleni, tutakapoanza kujenga njia ya kwenda Kigali, hatutajenga kituo kingine. Na tume design in such a way kwamba inaonyesha muunganiko wa nchi mbili. Tumechukua mandhari ya wenzetu wa Rwanda na sisi Tanzania. Kwa hiyo tutakapokuja kuonyesha zile nini pengine baadaye tutaonyesha zile design zinaashiria nchi mbili, yani muunganiko wa nchi mbili. Kwa hiyo tutakuwa na station kubwa sana hapa ambayo itakuwa ni kubwa kama station nyingine za mikoa. Na tumeipa upendeleo hapo kwa sababu ya tunajua kwamba tukishamaliza kuna watu watakuwa wanatoka Kigali, wengine kutoka Kongo, watasafiri kwa kutumia treni ya abiria.
Takuja mpaka hapa, then kutoka hapa nenda Dar es Salaam. Environmental Social Impact Assessment. Na hiyo ni takwa la kisheria, sio swala ambalo kwamba ni la kupendeleo, ni kwamba unatakiwa tufanye hivyo. Kwa kuna swala la environmental, lazima tuwe na certificate kwamba ujenzi huu hautaathiri mazingira, au kuna sehemu zingine tunapita, kwa mfano kuna wanyama maeneo ya Mkata, kwa mfano Morogoro, na kuna maeneo mengine hapo katikati ya Kilosa na Mpwapwa, kuna tembo wanapita, kuna wanyama. Kwa hayo ni maeneo ambayo tunazungumza na watu wenzetu wa TANAPA wanatuambia, na tunaweka mazingira ya wanyama kupita. Lakini vile kuna wafugaji, kuna watu wanafanya shughuli zao, kuna sehemu zingine reli imepita katikati ya kijiji, inapasua katikati. Kuna namna ambayo inatakiwa tu comply. Na ndio maana kama ukiangalia katika ujenzi wetu huu kuna kitu kinaitwa greater separation, yani kwamba hatuna mahala ambapo tunaingiliana na shughuli za binadamu. Aidha tunapita juu, binadamu wanapita huko chini wanafanya shughuli zao, au tunapita chini binadamu wanafanya kule juu. Kuna sehemu zingine kwenye milima tumetengeneza mahandaki badala ya kupasua mlima ambao tungeweza. Sasa hiyo ni upande wa environment, lakini kuna upande vile vile wa social, kwa maana ya watu wanaokaa, ndio mambo ya ukimwi yanakuwa pale. Kuna timu zetu huwa zinapita kwa sensitization. Najua kuna baadhi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, inawezekana kwamba nini, kuna wakati tusha kupita mpaka Simiyu, tusha kupita Shinyanga kuzungumza, na pengine kuna baadhi ya waandishi wa habari hapa wanaweza kushuhudia timu zinapita mbalimbali. Kwa ni swala ambalo tunajipanga na ni swala ambalo ni tako la kisheria, sio kitu ambacho cha kupenda kufanya.
Tatu. Makamu wa Rais atakuja kwa siku tatu, tunampokea kesho na ataanza kama nilivyosema, kesho tunampokea Tinde. Baada ya kumpokea atakuwepo katika mkoa wetu. Siku ya tarehe 18 atakuja kufanyia shughuli yetu kubwa sana ya kitaifa ambayo itakwenda live, kila mwananchi ataiona, hata ndugu zangu wa Mtwara kule wataona, hata ndugu zangu wa Lindi wale wa Makonde wataona, ili waone kabisa kazi iliyo inayo anaposema Mheshimiwa Rais iendelee na inaendelea. Alafu na siku ya tatu ataenda kutuzindulia mradi wetu wa maji. Kwa hiyo tarehe 18 baada ya kumaliza shughuli ya kuweka jiwe letu la msingi, Makamu wa Rais ataenda kutuwekea tena katika hospitali yetu ya mkoa, na baadaye atapumzika, na tarehe 19 basi ataenda kutuzindulia mradi wetu mkubwa wa maji. Kwa hiyo tutakuwa na penzi chetu Makamu wa Rais kwa siku tatu katika mkoa wetu wa Shinyanga, na sisi tunamtakia kila laheri, asafiri salama na tuko tayari kumpokea. Karibuni sana na nyie wengine karibuni sana Shinyanga. Shinyanga iko salama, Shinyanga iko tulivu na itaendelea kunawiri.